This is BMTV online channel.
Tupo hapa kijiweni Karume na moja kwa moja tunakuja kuangazia kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga. Yanga toka mwenyeji, na ikumbuke mchezo wa kwanza uliweza kutoa sare ya goli 2-2. Lakini nipo na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Mimi nataka kusikia tambo jinsi zinavyoenda. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, Jumapili ndo wewe shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Mmesema kwamba mmeweza kushona sare kuelekea mchezo wa Jumapili. Kuelekea mchezo wa Jumapili, tathmini jinsi unavyoona kikosi chako kimeanza kama zile password zimeanza kuonekana kwa kuweza kushinda michezo kama mitatu, Gwambina, Mbao pamoja na Alliance. Kuelekea mchezo wa Simba, nini unahisi ambacho kinaenda kutokea Jumapili?
Kuelekea mchezo wa Simba, kwanza tunafahamu kwa mashabiki wote au wanachama vindakindaki wanafahamu kwamba pamoja na tambo ambazo tunatambiana, lakini mechi ya Simba na Yanga huwa ni mechi special. Hii ni mechi maalumu ambayo huwa haitegemei performance ya mtu kuanzia mwanzo wa msimu au mpaka pale unapofikia. Lakini nikizungumzia kuelekea mechi ya Jumapili, mimi kama shabiki wa Yanga ni moja kati ya mechi ambayo kwa kipindi cha miaka ya karibuni nakwenda uwanjani nikijiamini, kwa sababu ni mechi ambayo kikosi changu hivi sasa kinaonekana kwamba kina uwezo wa kunipa kitu cha tofauti tukilinganisha na huko nyuma. Misimu miwili iliyopita, kama unavyofahamu kwamba tulicheza tukiwa chini ya mwalimu Mwinyi Zahera ambaye kwa ujumla alikuwa anatukwamisha kwa kiasi fulani, kwa sababu unakwenda unacheza na Simba alafu unacheza defensive game kwa muda wote, kwa maana yake kwamba unawakaribisha Simba wacheze kwenye eneo lako. Lakini kwa wakati huu ambao tunao, ninaamini kwamba sasa hivi Yanga hatuchezi tena mchezo wa kujilinda, hatuchezi tena defensive game na tuko vizuri kuelekea kwenye eneo la mashambulizi. Na niseme tu kwamba ninafahamu kwamba mwalimu wa Simba ni mwalimu wa Kibelgiji, ni mwalimu mzuri, lakini kama akienda kucheza 4-4-2 Diamond ambayo anaicheza siku zote, ninakuhakikishia kwamba mpaka kufikia dakika 70 mashabiki wa Simba watakuwa wanatoka uwanjani, kwa sababu ziko gaps nyingi ambazo Simba wanapocheza 4-4-2 Diamond siku zote huwa kuna mapengo ambayo wanayaacha. Sasa yale mapengo ambayo wanayaacha, ukipata wachezaji ambao wana spidi kubwa kuelekea kwenye kuwashambulia, umekuwa unaweza kuleta athari kubwa sana kwao. Lakini nikutajie tu kwa mfano, hivi sasa ninaamini kabisa Faisal Salum amerudi na nafikiri watu wengi wamemuona kwamba amerudi. Ikiwa mwalimu atamwamini na kumweka kama mmoja kati ya wachezaji watakaoanza katika eneo la midfield na akimchezesha juu kidogo ya Shishimbi, maana yake ni kwamba kushoto tutakuwa na Bernard Morrison, lakini wakati huo huo kulia tutakuwa na Balama Mapinduzi, na wakati huo chini yao kidogo kutakuwa na Haruna Niyonzima. Kwa maana hiyo hawa wote nawazungumzia Haruna pamoja na Faisal Salum ni watu ambao wanajua kuzipiga pasi kwenye maeneo na kwa wakati, kitu ambacho hivi sasa Balama Mapinduzi na Bernard Morrison ni watu ambao ukiwapigia kwenye maeneo na kwa wakati kwenye nafasi, maana yake ni kwamba wana uwezo wa kukudhuru na kukusababishia matatizo makubwa. Watani wangu ninajua kwamba wanacheza mpira mzuri sana wakati wanaposhambulia, lakini tunafahamu kwamba kwenye eneo lao la kujilinda kuna madhaifu. Ndio maana wanapocheza na timu wanaziruhusu kupita eneo la katikati mpaka kuingia eneo lako la kushambuliwa. Kwa maana kwamba umeona mechi kama ya jana, Azam amefanikiwa kuingia eneo la Simba zaidi ya mara 6. Sasa unapocheza na timu kubwa na ukairuhusu kuingia kwenye eneo lako angalau mara 4 au mara 5, maana yake wanakuadhibu. Kumbuka kwamba kesho hawachezi na Lipuli wala hawachezi na Ndanda. Ndanda wanaweza kaingia mara 6 mara 7 na wakapata goli moja au wasipate goli moja. Lakini unapocheza na Yanga ukimruhusu aingie mara 4 au mara 5 kwenye eneo lako kwenye mechi kama ya dabi, maana yake ni kwamba anakudhuru. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi binafsi ninakwenda uwanjani nikiwa na utulivu moyoni, nikiwa bila pressure yoyote, kwa sababu ninafahamu kwamba kikosi nilichonacho ni kizuri.
Bila pressure yoyote.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakachokiangalia Jumapili ni lineup ya Simba. Kama watakwenda na kiungo mkabaji mmoja Jonas Mkude, basi mimi nitapiga makofi mengi sana jukwaani, kwa sababu ninaelewa nini tutakachokifanya ndani ya dakika 90.
Okay. Ukiacha jinsi ambavyo umeweza kuelezea, lakini tatizo kubwa linaonekana ni waamuzi katika ligi kuu, kwamba mashabiki wanaona kwamba kila mwamuzi hafai. Kuelekea mchezo wa kwanza tuliona mwanadada Jonas Yaruki aliweza kuchezesha mchezo ule. Raundi hii au mchezo wa Jumapili, Unategemea mwamuzi gani ambaye ataweza labda kuimiliki mikiki mikiki ya dabi ya Simba na Yanga?
Asante. Kwa eneo hili la waamuzi, inawezekana nitaongea kitu cha kigeni sana cha tofauti. Mimi sio muumini sana wa kuwalaumu waamuzi kwa sababu kwa kufuatilia kwangu mpira kwa miaka mingi sana nimekuwa na malalamiko juu ya waamuzi dunia nzima, achana na Tanzania. Na ndio maana unakuta kwamba hata kwenye nchi zilizoendelea walijaribu kuweka waamuzi watano, baadaye wakaenda mbali zaidi wakaamua kutumia goal line technology, lakini baadaye wakaenda mbali zaidi wakaamua kuweka mashine ya video assistant referee, kwa maana ya kwamba ili kujaribu kuwasaidia waamuzi kuondokana na ile hali ya ubinadamu. Kwa hiyo yako matukio mengi ambayo kwangu mimi binafsi huwa ni matukio zaidi ya kibinadamu kuliko yale ambayo mashabiki tunafikiri kwamba ni mtu fulani anabebwa au anafanyiwa hivi anafanyiwa kile. Kwa hiyo kwenye mechi kama ya kesho ya Jumapili, mimi kama ingekuwa ni TFF wangenisikiliza, wangetafuta tu waamuzi wa kongwe ambao wanaweza kupokea ile pressure ya mchezo wenyewe na wakaenda kuchezesha kwa utulivu. Kwa mfano kitu ambacho mimi naweza nikafikiria kwamba kwa mfano mechi ya iliyopita ya dabi, Jones Arukia, mimi binafsi nilisema hata kama kulikuwa na makosa hayakuwa mengi kiasi hicho ambacho sisi tumekuwa tukifikiria. Lakini malalamiko yangu makubwa mimi sio kwa waamuzi wa kati. Waamuzi wa pembeni wanashindwa kuwasaidia waamuzi wa kati, hivyo sisi tunafikiri kwamba waamuzi wa kati wanavurunda. Lakini waamuzi wa pembeni ndio wana matatizo makubwa kuliko waamuzi wa kati. Kwa hiyo ikishafika hapo unajua tu kwamba sio swala sana la nani amebebwa au nani amefanya nini, lakini waamuzi wa pembeni wanaposhindwa kutafsiri sheria ndio kumekuwa na matatizo. Kwa mfano magoli kama ya offside, huwezi ukamlaumu mwamuzi wa kati. Offside ni jukumu la mwamuzi wa pembeni. Mpira ambao umetoka au kuamua kwamba ili ni kweli ni goli au sio goli, mwamuzi wa kati licha kwamba ataamua, lakini mwamuzi wa pembeni ndio wa kwanza ambaye anaweza akathibitisha mpira umevuka mstari au haujavuka, mpira umetoka au haujatoka. Kwa hiyo kwangu mimi ningetamani sana wapate mwamuzi ambaye ana ukomavu, ambaye anaweza akahimili pressure ya huo mchezo. Mchezo wa dabi duniani kote sio kitu rahisi. Wenzetu Misri wamekuwa wakiamua kuchukua waamuzi kutoka nje ya Misri kwenda kuchezesha dabi yao ya Al Ahly na Zamalek. Kwa hiyo mimi sidhani kama tumefikia hatua ya kutafuta sana waamuzi kutoka nje, na huwa ni pressure. Sisi kwa kawaida hapa ikishapita tunaona kama sasa hivi tunakumbuka tu Jonesia, lakini hatuna ile kwamba tunaweza tukaenda nyumbani kwa mwamuzi tukachoma moto nyumba tukafanya nini, lakini waamuzi wajaribu kutulia, wachezeshe mpira ule, ni mpira wa kawaida kabisa, na wao wakiweza kutulia na kuhimili ile pressure ya mechi yenyewe, basi nafikiri tutaona mechi nzuri sana.
Okay. Tukiachana na swala la waamuzi, leo Yanga aliweza kufanya mkutano wa waandishi wa habari, na kitu ambacho wamekifanya leo wamesema kwamba wameweka milioni 200 kwa wachezaji kama watashinda mchezo na Simba. Unazungumziaje swala la hilo la GSM kuweka milioni 200 ubaoni kuhusiana na swala zima la wachezaji?
Kwanza sasa hapa nizungumze sio kama shabiki, sio kama shabiki wa timu yoyote, nizungumze sasa kiuchambuzi tu. Unajua wachezaji wetu tumekuwa tukiwalea vibaya wakati mwingine. Unaposema kwamba nakuwekea milioni 200 kwa ajili ya hii mechi moja, ni kwamba utamzoesha. Kuna wakati ambao hutakuwa nayo alafu atataka uifanye hivyo. Mimi kama ingekuwa ni kushauri, ningemshauri GSM ni kwamba hili swala lingekuwa kwenye mikataba ya wachezaji. Yaani kwenye mkataba wake anajua kwamba nikishinda mechi basi nitakuwa na posho kiasi hiki. Kama nitatoa draw nitakuwa na bonus hivi. Kama tutafungwa manake hapo sitakuwa na chochote. Kwa hiyo nafikiri tukiweka kwenye mkataba, maanake itakuwa ni morali ya msimu mzima. Kwa hiyo lakini kwa hapa tulipofika, mimi ninaamini kwamba inawezekana hata yeye anaweka hivyo kwa sababu ana matumaini na kikosi pia, kwa sababu siamini kama ile Yanga yetu ya msimu uliopita, unajua kabisa Kabwili yuko golini alafu mbele unamtegemea Muhiru na Mateo Anton. Sina uhakika kama unaweza ukajitokeza rani kwa sababu bwana anaweka milioni 200, kwa sababu unajua kabisa kwamba hii ni kama itakuwa ni kama danganya toto. Lakini kwangu mimi niseme kwamba kwa sababu ndivyo tulivyowazoeza, sina shida sana, lakini kule tunakoelekea kwenye mabadiliko, hebu ili tuliweke kwenye mikataba ya wachezaji. Mchezaji awe anajua bonus yake akishinda mechi, akitoka sare, akichukua ubingwa, akifikia hatua fulani kwenye michuano ya kimataifa na kadhalika. Ukiweka kwenye mkataba inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ina motivate yeye hata kwa msimu mzima ana uwezo wa kucheza kwa nguvu, kwa sababu anajua ile itakuwa ni kama haki yake.
Okay. Mkali wenu Bernard Morrison amesema kwamba mchezo na Yanga atakuja na seli mpya, ukiondoa Shibobo kuna seli ambayo ameandalia mashabiki wa Yanga, na kuna mtihani mkubwa sana kati ya Morrison pamoja na Miquissone. Bernard Morrison unampa nafasi gani katika mchezo wa dabi?
Bernard Morrison nampa nafasi kubwa, na Anaweza sasa akaja, maana wanasema anaweza akaja akani prove wrong, anaweza akaja asifanye kile ambacho mimi nakitarajia, lakini kwa namna ninavyoona anavyocheza mpaka sasa hivi ni jambo ambalo halipingiki kwamba Bernard Morrison ni mtu ambaye anaibeba Yanga kwa sehemu kubwa. Unaona kabisa asipokuwepo kuna baadhi ya vitu tunavikosa, na tabia yake, ana aina fulani ya tabia kwenye uchezaji. Anapochukua mpira, kwanza sio mtu mwoga, lakini pili ni mtu ambaye anacheza, yani anacheza kama vile tuna professional anavyotakiwa kucheza. Anapochukua mpira huwa unaona anawalazimisha walinzi wa timu pinzani aingie kwenye boksi. Na hicho ndio kitu ambacho wachezaji wetu bila kujali vilabu sasa wajifunze kwamba unapokuwa mshambuliaji ni hakikisha unakwenda kuingia kwenye box, kwa sababu ukiingia kwenye box wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme kwa maana ya kwamba unamlazimisha beki acheze kwa akili zaidi, kwa sababu namna ya kufanya tackling, namna ya kukukaba inabadilika. Kwa hiyo Bernard Morrison ana huo utaratibu. Sasa upande ambao anacheza, upande wa kushoto, ninajua ni upande ambao Kapombe na Wawa wanagawana lile eneo. Alafu yeye anacheza katikati, kwa maana ya hachezi kwenye chaki, anacheza katikati ya mstari wa ndani na mstari wa nje. Kwa hiyo sasa kutakuwa na kazi kubwa sana, hasa kwa Wawa atakuwa na kazi kubwa kwa sababu Kapombe anatumika sasa hivi kama midfield, anapovuka tu kidogo eneo la mstari anatumika kama midfield kwa maana ya kwenda kushambulia. Bernard Morrison sio mtu anayerudi sana kwenye kukaba. Kwa hiyo tukipokonya mipira, na ndio maana mwanzo nikakutajia Faisal Salum pamoja na Haruna Niyonzima kwenye namna ya kupiga mpira kwenye nafasi. Tukipokonya mipira ule upande, na tabia ya Bernard Morrison kuchukua mpira na kumkimbilia beki, nataka kwenda kumuona Wawa aende akanionyeshe uzoefu wake sasa wa namna, kwa sababu ninajua kati ya watu ambao Wawa anapata shida kuwakaba ni wale wanaotoka na mpira kuja kumface, sio wale wanaokaa naye. Yaani ukikaa naye hivi, Wawa ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambaye huwezi kumpita, lakini kama unakuja one against one, maana yake ni kwamba Wawa atakuwa na kazi kubwa sana. Kama uliona mechi iliyopita alikuwa anatolewa jasho kidogo na Ditram Nchimbi. Walikuwa wanasukumana sana kwa sababu Ditram alikuwa anajua kabisa Wawa hawezi mbio, na kwa hiyo alikuwa anachukua mpira anapiga mbele kidogo alafu twende tusafiri. Sasa zile safari ajiandae tarehe 8 Wawa atasafiri sana. Na ndio maana watu wanafikiria kwamba safari atakayokuwa nayo itakuwa ni ndefu kweli kweli. Kama ataweza kumdhibiti basi kule mtaani huwa tunasema atalala na viatu vya kutosha, kwa sababu Bernard Morrison ana huo utaratibu, anapenda sana kusafiri. Yaani akishachukua mpira piga kwenye nafasi, twende tukaugombee mpira. Lakini sio hivyo tu, akiwa nao mguuni ili uweze kuchukua unatakiwa kutumia akili nyingi sana. Kwa hiyo niombe tu kwamba waamuzi wasihofu, hata kama kuna penalti mbili kwa sheria wazitoe. Wakati sisi tulipofungwa goli 5 tulipigiwa penalti ngapi sijui Jabiri atanikumbusha. Zilikuwa penalti 3. Na wakati ule Nsajigwa alitoa kama sikosei penalti 2 zilitoka mguuni kwa Nsajigwa mwenyewe. Kwa hiyo tarehe 8 kama Bernard Morrison atakuwa anasafiri sana na Wawa, ninaamini kwamba kuna nyakati ambazo Wawa atamwangusha nje ya box, lakini zipo atakazomwangusha ndani ya box, na ndani ya box zikiangushwa, akiangushwa mwamuzi asione shida, afunike tu, atufunikie, alafu sisi tunaanua ngoma.
Bwana, cha mwisho kipi sasa ambacho unaambia mashabiki wa Yanga ambao huu ni mchezo wao, sawa? Na Simba mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wao, wakaweza kupati ile nafasi ya mashabiki. Cha mwisho kipi ambacho unaambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Naam. Mimi kuhusiana na swala la jinsi ambavyo mimi kama kuna kitu ambacho ningewashauri mashabiki wa Yanga, hebu mashabiki wa Yanga sasa hivi tubadilike. Tuna utaratibu wa sisi kuwa makocha zaidi jukwaani kuliko kushangilia. Yaani mchezaji yuko uwanjani anapokosea, badala ya kumshangilia na kumtia moyo, huku sisi tunapiga sana kelele kutokana na benchi la ufundi, yani kuwasumbua wachezaji na kadhalika. Hebu twende tukarelax, tuwafanye pia wachezaji nao wa relax, wachezaji waone kwamba tunawaamini. Twendeni tukashangilie. Yaani tuende pale, tusiende kuwavunja moyo. Masuala ya kulaumiana baada ya dakika 90 huko tutakwenda kuongea nje ya uwanja. Kitu tunapokuwa mle ndani, hebu tukawatie moyo wale vijana waone kwamba wao wana uwezo. Niwakumbushe tu kwamba hata watu kati baadhi ya watu ambao waliwatoa nje ya mchezo wachezaji wetu katika mechi kadhaa huko nyuma, hata misimu iliyopita, sisi wenyewe mashabiki wa Yanga wakati mwingine tulikuwa tunachangia. Tusishangae, kwa mfano inawezekana Jumapili Saidi Juma Makapu inawezekana akaanza kama mmoja kati ya central defenders. Sasa kuna baadhi ya wanayanga ambao pia huwa hawamwamini licha kwamba ni mchezaji wetu na amecheza kwa muda mrefu, lakini kama akicheza pale, kwa nini usimwamini? Huyu ni mchezaji, kama benchi la ufundi limemwamini na nyinyi mnatakiwa kusupport benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hii mechi ni ya kwetu na sisi ndio tutakuwa nyumbani. Tubadilishe utaratibu kidogo, tuamue kuwashangilia wachezaji wetu, na wale tutakapowashangilia watakuwa wanajiona kwamba wana watu ambao wako nyuma yao wanawasapoti, na hapo wakatuonyeshe kile ambacho walimu wamekuwa wakiweka ndani yao. Ninaamini tutaona mchezo mzuri na mwisho wa siku tutaondoka na furaha.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
This is BMTV Online channel.